Watazamaji wa Kilwa Online TV, nipo na Jini wa Yanga, Jini ambaye anaahidi vitu vingi na vinatokea. Jana kaahidi Simba anapata sare ya bila kufungana na ASEC Mimosas, na kweli imetokea. Jini wa Mashuka, kuelekea game hii Mwarabu anakufa goli ngapi?
Leo anakufa goli moja.
Anakufa goli moja.
Moja moja moja. Yaani wanaobeti kitaka mabilioni matilioni wabeti goli moja. Leo ni goli ni moja tu. Mimi nishaongea kitu na kinatendeka na kinakuwa. Wanaacha pointi 3.
Wewe leo kama leo unaahidi nini?
Leo isipofunga goli moja, na namwambia washabiki wa Simba popote walipo wanunue chumvi pakiti 100, wanikamate kwa nguvu, waniweke kwenye mdomo wasukume kabisa. Na wachukue kisu wanikate masikio, na serikali ikiona wananiadhibu isingilie, sipompiga mtu goli moja.
Unakumbuka Chamazi uliahidi watu wakakusamehe. Hii ya leo
Ya walichagua, lakini ya leo itatendeka. Goli nini? Kaiposti mapema. Ila nataka niongelee kuhusu Pacome Day. Huyu mtu wetu huyu hapa Ally Kamwe, huyu Ally Kamwe bwana ana akili timamu. Na hii akili moja ya Ally Kamwe inaweza ikawa na sawa sana viongozi wote wa Simba. Katuwekea Aziz Ki, katuwekea JSM. Sasa hii Pacome ndio imekuwa ya kwanza duniani. Mimi nakuja kuangalia asubuhi nakuta JSM anaweka preach. Na shangaa Rihanna huko wanaimba huko wanaweka preach. Marehemu anaenda kuzikwa wameweka preach. Vitoto vidogo vimezaliwa leo vimeweka preach. Kila sehemu preach preach. Naona kwamba Pacome Day. Sasa hapa kwa Mkapa wote wote wameweka mvi kwa ajili ya Pacome Day.
Hey.
Sasa hii ni Yanga ndani ya nje ya uwanja watu tunaburudika, tunafurahi. Sasa kuna timu moja ya Kariakoo hapa wanajiita Makoro. Ushawahi kusikia?
Hiyo Makolo.
Sasa timu gani? Mtu kama Saido anakimbia sekunde 10 kwa spidi ya 13 kashachoka. Anaenda anajigonga kwa mtu anadondoka. Marefa alikuwa anawaombeni. Saido muangalieni vizuri. Mkiona kadondoka anaisha pumzi. Ukiangalia Kanuti anawahi kuchoka ubongo, akikamata mpira baada ya magoli yako hapo, jana piga pembeni. Sasa maana kwamba Kanuti kafanyaje? Kasha anachoka ubongo. Chama kazoea uwanja wa Taifa, wengine hakuna chochote. Analeta kuchekesha eti mademu ampende. Nani ampende? Na ndugu mwandishi habari, kikosi cha Yanga Simba ina jina kubwa, lakini wanaoifanya ni vidogo. Simba sisi tunachojiri ni kujipanga vizuri kwenye kalenda, kujichekesha chekesha tu, lakini ndani ya uwanja hawana chochote. Na mwaka huu roba waingii.
Unazungumziaje performance ya Gwede?
Gwede tumemfungua kwa dua za Mungu kwa kuwa alikuwa amerukiwa. Tumepiga dua karibia miezi miwili. Gwede anaonesha kitu hapo. Amempiga mtu goli 2 FA. Gwede sasa hivi kwanza sijajua kama anatufilisa, anakula kuku 8 kwa siku. Inakula kilo 5. Jitu jitu limepanda hewani, hana maradhi kabisa, hajawahi kuumwa tangu azaliwe. Gwede ndo kafunguka. Na hii style yake akishafunga msinichafue man. Oh my God, kama marehemu Sharobaro. Sasa Gwede tumepata striker ambao duniani haijawahi kutokea, Mayele cha mtoto. Hakuna striker kama hiyo Gwede. Na hapa ndo kafunguka. Kila timu yoyote itojitokeza Gwede anaweka, iwe nani iwe nani.
Issue ya Mayele kutupiwa vijini, hii iko kweli?
Nataka niongelee issue ya Mayele. Ndugu waandishi wa habari na watazamaji, viongozi wa serikali wote wanaoniona. Da Yanga Africa tukiangalia kama Ally Kamwe ni mtu wa Mungu, anaswali swala 5, injinia swala 5. Washabiki wa Yanga wote duniani ni watu wa Mungu, wanaswali. Sisi Yanga hatujui uchawi. Ila mtu yoyote akiwa na hela akafilisika, lazima alibika akili. Kwa hiyo Mayele alikuwa anapiga pira akiwa Yanga, akaenda kule Piramidi, mpira limemshinda. Lazima mtu alibike kisaikolojia. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba Mayele mpaka sasa hivi kaharibika kisaikolojia, yani kwa kifupi ana ugonjwa wa akili. Inabidi wana Yanga tutafute madaktari kutoka India waende wakamtibu akili zake ili waziweke sawa. Kama kweli ana jini, Piramidi ndio wamemtupia. Sisi Yanga ni watakatifu wangu, Yanga ni watu wa Mungu, hatujuagi uchawi. Ally Kamwe ni swala 5, injinia swala 5, kila mwana Yanga tuna swali. Ila upande wa pili Kariakoo ndio watu wa kuroga roga roga tu.
Wewe kama wewe hapo umesema kuwa Mayele na Gwede, Gwede ni bora zaidi. Ukiwekewa wawili hao wewe unamchagua nani?
Mimi namchagua Gwede. Unajua kwa nini? Gwede kaja na staili nzuri, linakimbia, linanyang'anya, linaweka. Mayele alikuwa na uwezo wa kukamata mpira akapiga, lakini Mayele bado uwezo kumngalia striker ambao imeletwa na injinia. Gwede ni bonge la mtu. Gwede kakaa sawa. Yaani injinia kumleta Gwede kashamuona. Mayele angelikuwa kabisa striker mzuri, yaani injinia angemng'ang'ania hata milioni 800 angempa, lakini aliona ni wa kawaida, akatuambia subiri striker ndio ileta. Ndio tumemwona Gwede. Wana Simba, nawaambieni ukweli, Gwede anawaweka magoli 5 peke yake mzunguko wa pili. Mtatuambia kwa nini Gwede ni mrefu, anawabomoa.
Unazungumziaje Ahmed Ally? Kuna siku alikuzungumzia ili swala, wewe kama wewe ulichukuliaje?
Ahmed Ally kukaa vyombo vya habari ananiongelea mimi kwamba mimi ndo namtupia majini Mayele. Nataka nimwambieni ukweli. Huyu Ahmed Ally ni mtoto mdogo, anaweza kama mjukuu wangu. Mimi nimezaliwa mwaka 50, sasa hivi ni miaka 64. Yeye ni mtoto mdogo kati ya miaka 30 hajafikisha. Sasa Ahmed Ally, nakuambieni ukweli, inabidi uvae jezi ya Yanga.
Utoke Kariakoo mpaka nyumbani kwangu unipigie magoti, uvae jezi ya Yanga na ukifika pale unasema Yanga ni nzuri. Wasipofanya hivi akanipigia magoti, nampa siku 15. Kitachomtokea mimi sitaki kuongea mengi. Ahmed Ally, kitachokutokea usiponipigia magoti, nakwambieni ukweli. Nipigieni sio majini, simwamishizi mimi sio majini. Mimi sina majini. Nitamnenea maneno mabaya na itakuwa.
Asante sana Jini wa Yanga.
Na mimi nashukuru sana wana Yanga, jitokezeeni kwenye ma TV kote, kashangilieni timu yako leo inashinda, timu kubwa, timu nzuri. Tunamfunga mtu chuma moja, beti hapo pate maisha, na tunaingia robo klabu bingwa, tunachukua kombe, tunaleta Jangwani. Vitimu vyote Tanzania vilivyobaki vyote ni mayai. Timu jiwe no vibonda ni da Yanga Africa, timu ya engineer Gwede. Oh my God, tunachafua men, hatutaki kuchafuka men, ndio style ya Gwede. Mara atufanyie kama ya John Cena. Gwede. Gwede.
Shukrani sana.